Viongozi wa chama cha ATAPE katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania wamehudhuria na kuongoza ibada katika kanisa la Waadventista wa Sabato Misufini. Kisha majira ya mchana wametoa elimu kuhusu chama hicho. Mwenyekiti wa ATAPE katika jimbo hili ndugu Obed Bigambo amesema elimu hiyo imelenga kuhamasisha waumini wa kanisa hilo kuamka na kujiunga na chama hicho ambacho kina malengo makubwa ya kufikia ulimwengu kupitia mahubiri.
Leo ni siku ya pekee sana, tumekuja hapa Msufini kwa mwaliko wa wana ATAPE wa Msufini kwa ajili ya kuja kuhamasisha chama cha ATAPE kwa kanisa la Msufini. Tunamshukuru Mungu kwamba watu wamehudhuria, na kwa kweli tunajaribu kutoa elimu ili watu watambue wajibu wetu ni nini. Tangu asubuhi wana ATAPE wamekuwa wakishughulika na kufundisha na kuelekezana cha kufanya, na mchana huu tulikuwa tunaendelea na vipindi sasa vya kueleza ATAPE na majukumu inayoyafanya katika Tanzania na katika ECT.
Hizi big day zinakuwa na lengo la kuwawekea uelewa washiriki waweze kuifahamu ATAPE, kazi inazozifanya na namna gani wanaweza kuwa wanachama wa ATAPE.
Christina Biteko ni mratibu wa ATAPE katika kanisa la Waadventista wa Sabato Misufini. Anasema uelewa mdogo kwa waumini kuhusu ATAPE ndiyo sababu inayopelekea kuwa na mwamko mdogo wa kujiunga na chama hicho.
Kutofahamu kwa washiriki ndiyo maana washiriki ni wachache katika kujitoa kwao mpaka sasa. Lakini jambo jingine ambalo pia tumewaita viongozi wa ATAPE kanda ya Morogoro waweze kutufahamisha ni pamoja na washiriki wa kanisa kutaka kujua ya kwamba je, ninapokuwa mwanachama wa ATAPE, kando ya kumfanyia Mungu kazi, kuna fursa nyingine ninazozipata? Kwa hiyo hilo pia limetusukuma sana kuomba uongozi wa ATAPE kanda upate kuja kutufundisha.
Ndugu Obedi Bigambo amezungumza pia maandalizi ya mkutano wa Karatu Net Event, huku akivipongeza vyombo vya habari vya kanisa ambavyo vinafanya kazi kubwa katika kufikia ulimwengu.
Kuelekea mkutano wa Karatu Net Event, maandalizi yako vizuri. Sasa hivi makanisa na conferences zimeshatoa pesa na tayari sasa hivi macho yote yako Karatu. Katika ECT makanisa yameandaa vituo mbalimbali kwa ajili ya kupokea mahubiri, lakini kama wadhamini wa mkutano ule tumeshatoa sadaka zetu, na sisi kama ECT goli letu tumeshakamilisha na kila kazi inakwenda vizuri.
Sisi kama kanisa tumejiandaa vyema na mikutano hii ya Karatu Event. Kwanza kabisa tutakuwa na kituo kikubwa hapa Misufini getini, lakini pia tuna plani pia kuwa na kituo Choma kule milimani, lakini pia katika kundi letu la Melela, lakini pia na kundi letu pia la Mera. Lakini hatujabaki nyuma kwa mshiriki mmoja mmoja katika majumba yetu. Tumeshapangana namna ya kusomesha watu katika masomo ya Sauti ya Unabii, kualika watu, kuwa na vituo nyumbani ambavyo mkuu wa huduma pamoja na timu ya wazee itapita kuratibu, na zaidi ya yote kuandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Tunaendelea kujiandaa vizuri. Mikutano ya Karatu tayari inaanza wiki ijayo. Tayari tunaendelea kuhamasisha waratibu wa ATAPE makanisani kwa ajili ya kuwa na vituo mbalimbali wakishirikiana na wakuu wa huduma. Kwa hiyo makanisa yote tumeshawasiliana na waratibu, na makanisa ambayo hayana waratibu wa ATAPE tayari wakuu wa huduma wanafanya kazi kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo vingi ili mahubiri haya ya Karatu Net Event yaweze kuwafikia watu wengi.
Kwanza nimshukuru Mungu kwamba hakika vyombo vya habari ni vinafanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki sana kwa sababu vinapenya pale ambapo watu hawawezi kufika. Tunasikia kila mahali, mtu mmoja anasema mahali fulani kuhubiri, ulimwengu mzima unamsikia ama Afrika nzima inasikia. Kwa gharama ambazo ni nafuu sana, lakini ufanisi wake ni mkubwa sana. Mungu awabariki sana.
Kuelekea mkutano wa Karatu Net Event, chama cha ATAPE kitaifa ambacho kinadhamini mkutano huo kinaendelea kutoa wito kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kushiriki katika mkutano huo ambao unaanza tarehe 25 mwezi wa 6 na kuhitimishwa tarehe 16 ya mwezi wa 7. Kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Misufini, mimi ni Baraka George.